Leo jamii na mama mtaenda kujifunza uvimbaji wa kawaida wa matiti, lakini pia uvimbaji upi ni wa kawaida na uvimbaji upi sio wa kawaida ambao unaweza kuhatarisha afya ya mama. Sasa kuna uvimbaji wa kawaida ambao unasababishwa na ujaji wa maziwa. Yaani maana yake mama ukiwa na maziwa mengi inaweza kupelekea uvimbaji ambao ni wa kawaida na hauna madhara yoyote. Lakini kuna uvimbaji ambao sio wa kawaida. Tukianza na uvimbaji wa kawaida, mama atakuwa na ziwa lake litajaa maziwa sana mengi, lakini pia mama utaona ishara ya maziwa kutoka mengi zaidi au maziwa kumwagika zaidi. Lakini pia mama huyu hatakuwa na homa za mara kwa mara. Yaani maana ile huwa kwa siku ambao uvimbaji sio kawaida, mama anakuwa anakutana na changamoto ya homa au kujihisi kuumwa, lakini yeye ziwa lake litakuwa linauma. Lakini mama huyu ambaye ni uvimbaji wa kawaida, yeye hatohisi maumivu yoyote. Hii ni hali ya kawaida, wala mama usishtuke. Kikubwa ni kuzingatia kunyonyesha, lakini pia utakapoona maziwa yamekuwa mengi zaidi ni vizuri kukamua. Lakini tuangalie upande wa pili ambao uvimbaji sio wa kawaida. Huu ni uvimbaji ambao mama anahisi maumivu na anajihisi hayuko sawa kutokana na ziwa ambalo analipata au maumivu ambayo anapata kupitia ziwa lake. Kwa hiyo atahisi maumivu, lakini pia ziwa lake litakuwa gumu, lakini pia ikizidi zaidi ataona hali ya ziwa linabadilika, linaanza kuwa jekundu. Huu ni uvimbaji ambao sio kawaida, ni vizuri kumwona daktari. Lakini mama atakuwa maziwa hayatoki, yani maana anakuwa na uvimbaji wa ziwa lakini inakuwa gumu alafu maziwa hayatoki. Hii ni kuashiria kwamba sio uvimbaji wa kawaida, ni vyema kumwona daktari. Lakini ya mwisho mama utajihisi homa, yani maana ndani ya masaa 24 au kwa siku nzima mama utakuwa na homa mara kwa mara au mwili wako utakuwa na joto ambalo liko juu sana. Huu ni uvimbaji ambao sio wa kawaida. Sasa tumsaidie mama ambaye alikuwa na maumivu kutokana na uvimbaji wa ziwa lake. Mama tunamshauri kwanza kunyonyesha mara kwa mara, lakini pia mama huyu tutamshauri pia kufanya massage ziwa lake. Yaani yake atakuwa analichua ziwa lake vizuri, lakini pia mama tutamshauri kuweza kukamua maziwa, na kukamua kwake tunamshauri mama aanzie juu ili kuelekea chini. Hii itamsaidia mama kuepukana na changamoto hiyo ya uvimbaji wa matiti. Lakini mama ambaye ni uvimbaji wa kawaida lakini pia anahisi maziwa ni mengi zaidi, ni vyema kukamua mara kwa mara, lakini pia kunyonyesha mara kwa mara. Hii itasaidia mama kuepukana na changamoto ya kuvimba maziwa, kwa sababu inaweza kupelekea mama akapata mastitis. Mastitis ni ugonjwa wa matiti ambao mama anaweza akapata na kusababishwa na vitu vingi sana. Ishara mojawapo kwamba mama utakuwa na shida ya matiti ya mastitis, utaweza kuona usaha unatoka kwenye ziwa au ziwa lako utakuwa na shida sana, utajihisi hali ambayo sio ya kawaida kabisa. Ni kiashiria kwamba wewe mama utakuwa na mastitis, lakini pia uchafu utaanza kutoka upande wa ziwa au usaha au damu, na kiashiria kwamba wewe mama utakuwa unapata mastitis. Sasa tuone mastitis inasababisha nini? Mastitis inasababishwa na mama kuwa na maziwa mengi zaidi ambao mama umeshindwa kutoa au kwa kuamua, na kupelekea mirija ambayo inahusika na uzalishaji wa maziwa au upitishaji wa maziwa kuweza kuziba na kupelekea ziwa kuwa kubwa na kuleta hitilafu. Lakini pia mama ambaye atakuwa na maambukizi, mama ambaye huzingatii usafi wakati wa kunyonyesha, inaweza kupelekea mama akapata mastitis. Lakini pia mama ambaye tishu zitakuwa zimeharibika kutokana na hiyo maambukizi au sababu nyingine. Lakini pia mama ambaye ana uvimbe inaweza kupelekea mama akawa na shida ya mastitis. Kwa mama tutakusaidiaje hapa? Ni vyema kumuona daktari kwa msaada zaidi kuliko kukaa nyumbani. Lakini tumsaidie mama pia mwenye changamoto ya kuchanika kwa chuchu. Yaani mama umejifungua alafu una tatizo la kuchanika kwa chuchu. Chuchu kuchanika inasababishwa na vitu vingi sana, ikiwemo mama ambaye utakuwa hauzingatii mkao wakati wa kunyonyesha, lakini pia hauzingatii uwekaji wa chuchu mdomoni wakati mtoto ananyonya. Hii inaweza kupelekea mtoto akawa na shida au akapelekea chuchu kuchanika. Lakini tunamsaidiaje huyu mama? Ni kunyonyesha mara kwa mara. Tunamshauri mama anyonyeshe mara kwa mara, lakini mama tunamshauri azingatie mikao sahihi ambayo yeye itamfanya kukaa vizuri na kuepukana na changamoto ya kuchanika kwa chuchu. Lakini huwa tunasema maziwa ni dawa. Kwa hiyo tutashauri mama unapomaliza kunyonyesha, ni maana ushanyonyesha mtoto ametulia, amepumzika, wewe chukua maziwa kamua kidogo, alafu paka eneo la chuchu ambalo limechanika chanika pale. Itasaidia mtoto kuonyesha ziwa lako ambalo limechanika chanika. Na itakufanya mama kuwa bora na kuwa salama wakati wote. Lakini jamii pia inapaswa kuchukua funzo hivyo, itakufanya tuonyeshe jamii ambayo iko kwa weledi na maarifa, lakini kuepukana na changamoto za uzazi au malezi wakati mama amejifungua. Naitwa Emmanuel, naitwa Emmanuel kutoka sisi watoa huduma, wewe jamii, lakini pia baba au ndugu wa karibu, lakini pia mama mwenyewe ujue ni changamoto ambazo unaweza kuzipata wakati wa kunyonyesha, lakini pia ni vyema kuepukana nazo. Kama unazo ni vyema kumwona daktari au kupata ushauri zaidi. Lakini mimi pia nimeshakupa kwa maelekezo namna gani ya kufanya, lakini utakapoona umezidi au umezidiwa zaidi, maana ile shida imezidi zaidi au umezidiwa zaidi, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi.